Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ulikuwa ukiwahusisha Simba Sports dhidi ya Wydad Casablanca umemalizika kwa Simba Sports kuondoka na ushindi wa mabao 2-0 na hii kuifanya Simba Sports kuwa na pointi 5 na kushika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi ambalo Simba Sports yupo. Tuko na Wilson Oroma, tutapiga naye story. Mchezo ameuonaje? Alikuja kutazama mchezo, lakini kitu gani amekiona kwa Simba Sports hii leo? Pia akizungumzia mchezaji Onana, vipi kuhusu LAKRED? Mambo vipi?
Bomba inakuwaje?
Bomba mzima.
Swali.
Umeshuhudia boli?
Yeah.
Umeenjoy?
Of course.
Dakika 90 umezitazamaje? Tumeshuhudia leo timu ikicheza na mabeki 7. Benchika alikuwa na jambo lake.
Yeah, timu ilimaliza na mabeki 8. Na of course mwalimu alipaswa kitu ambacho alifanya kitu ambacho alipaswa kukifanya. Unaongoza goli 2. Sio? Wanaotamani mechi zaidi ni Wydad kuliko ni Simba. So mwalimu kamaliza na beki 8, amefunga duka, kamaliza mechi, amechukua alama 3 muhimu. That's it.
Kachukua alama. Kitu gani umeona kwa Simba hii leo cha tofauti na Simba zile ile ya nyuma, au ukiachana na Simba ya Robertinho, kwa Benchika sasa hivi kitu gani kipi unakiona?
Of course utofauti Simba imefunga magoli. Yeah. Mwalimu amezungumza hapa muda mrefu. Ameingia, ameimprove timu kwenye kujilinda. Changamoto ilikuwa kwenye kuweka mpira kwenye wavu. So tofauti kati ya Simba hii na Simba hizo, nafikiri ni timu imeweza kufunga magoli, imechukua alama 3 muhimu.
Performance ya Willy Essomba ONANA, mchezaji ambaye wengi walikuwa wanamkatia tamaa, unaizungumziaje?
Mimi huwa nawaambia watu mara nyingi, usihukumu kwamba mchezaji hajui. Kwanza angalia anafanya kazi kwenye mazingira gani. Mazingira ni muhimu sana kwenye performance ya mchezaji. Umeelewa? Essomba ONANA alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha Simba. Sasa kama mtu upewi nafasi, huwezi kuonyesha uwezo wako. Confidence yake ilikuwa chini. Alihitaji mtu ambaye anaweza akamwamini. Umeelewa? Kwa kipaji ambacho yuko nacho, confidence ya mwalimu, unaweza kuona kile ambacho anaweza akafanya.
Goalkeeper wa Simba Ayub LAKRED, nakumbuka siku moja Chamazi ulisema LAKRED hana uwezo wa kumfikia goalkeeper ambaye alikuwa anacheza yule nani? Yule mwingine, mchezaji mwingine, goalkeeper mwingine ukiachana na Aishi Manula. Leo hii performance ya LAKRED unaizungumziaje? Unaona kuja kuwa ni goalkeeper tegemezi kwa kikosi cha Simba?
Kazini kwa mwanangu kuna kazi. Kazini kwa mwanangu kuna kazi.
Kuna kazi.
Kazini kwa mwanangu Aishi Manula kuna kazi. Amekuja kocha mpya, Aishi ni majeraha, umeelewa? Ayubu kapewa nafasi, anafanya kazi nzuri sana. Kabla ya goli 2 za ONANA, LAKRED amefanya saves 3 kuendelea kuiweka timu kwenye mchezo. So anafanya kazi vizuri sana, na kwa mwalimu huyu mpya inaonekana ataendelea kumwamini na ataenda naye.
Tunaweza tukasema kwamba kauli yako ya kwamba LAKRED hamfikii hata robo Ali Salim, unasema unaweza kuivunja leo au?
No, haikuwa issue ya Ali. Sawa.
Ilikuwa issue ya Ali. Ilikuwa issue ya Ali.
Ilikuwa issue ya Ali kwamba
Ulisema ilikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya timu kutoka Zambia.
ya kwa aina ya makosa ambayo alikuwa anafanya, hutegemei golikipa unamtoa Morocco alafu awe anafanya makosa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Umeelewa? Lakini so far anaonyesha massive improvement, na hiki ndio ambacho Simba walikifuata Morocco, so yale makosa ambayo alikuwa anafanya pale nyuma.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Mzima?
Poa.
Umefurahi mwenyewe, umemwona?
Nasemaje? Mwanaume kamili anatoa hela yake mfukoni, ananunua tiketi. Mwanaume lijali, sawa, hawezi kununuliwa tiketi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Waipa zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.